Karibu katika mwendelezo wa vipindi na masomo yetu. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani, na kama ni mgeni unakaribishwa kwa kujiunga nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Ufunuo wa Imani na kufollow kurasa zetu za Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani, na Mungu akubariki. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Yesu aliwaahidi wanafunzi kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwa pamoja nao angepaswa kuwa ndani yao. Siku ya Pentekoste, baada ya kuwa wameumbwa upya, aliingia katika miili yao. Ni muujiza gani kuwa na Mungu ndani yetu? Ni ajabu gani kuwa na neno lake likikaa ndani yetu, wakati tunatambua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno lake na uweza huo wa kuumba umo ndani yetu. Sasa tunaye Mungu mwenyewe ndani yetu pamoja na neno lake. Si ajabu alivyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Mungu aliye ndani yetu ndiye Mungu ndio Mungu yule yule aliyezungumza na ulimwengu ukawa. Mungu huyo huyo yuko ndani yetu tuliofufuka kutoka kwa wafu, Wafilipi 2 mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hatujachukua faida ya utajiri wa neema ambayo ni yetu. Ninaweza kusema yeye alihangaika kuwa na nafsi yake na kuwa na kazi zake katika viungo vya mwili wa Kristo, jinsi anavyotamani kuponya wagonjwa, kuvunja nguvu za shetani juu ya maisha ya wanadamu kupitia sisi. Hebu tumwachilie Yesu aishi ndani yetu. Naamini umebarikiwa na somo la leo. Unaweza ukawasiliana nami kwa simu namba 0744008493 au kwa WhatsApp namba 0678779793. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani, na unaweza uka subscribe kwenye YouTube channel hii kwa ajili ya masomo mengine yatakayofuata, na ukafuata kurasa zetu za Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani, na Mwenyezi Mungu akubariki.